Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik ilaha al-haqq labbaik. Labbaik ilaha al-haqq labbaik. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu mahujaji watukufu, ndugu yangu haji uliopata fursa hii, la taiasa mimma asa li khairik ma fi mutuni su'ubatin la nukhbatu. Usikate tamaa katika hali nzito zinazokukuta. Yaliyo katika migongo ya tabu ni mambo yaliyo matukufu. Kila unapozidi kupata tabu kwa ajili ya Mungu, ufahamu ndivyo kheri zinavyokuwa nyingi. Lakini pamoja na hayo, lazim lisanan dhakiran daima dha fi afadhilin bi ahla tu'matin, lazimiana na ulimi wa kumtaja Mungu daima. Hilo kwa watu bora kwa kawaida, kwa hao wenyewe afadhil, bi ahla tu'matin, ni badala ya chakula kilichokuwa kitamu mno. Watu wa kheri walikuwa hawali, akimtaja Mungu anapata halawa ya ajabu, anapata utamu wa ajabu. Ule utamu unamuhamisha mpaka inafikia hatua kula kwake si jambo muhimu. Ndivyo ilivyomtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hivi viwanja vya Arafa. Mtume alipokuwa anamtaja Mungu, alipoanza na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak, labbaik ilaha alhaqi labbaik. Mtume alizama katika dhikri na dua mpaka akasahau kula, watu wakadhani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga. Ndiyo tabia ya dhikrullah, utaja Mwenyezi Mungu. Ukimtaja kwa hakika, ule utaja unapenya kwenye ubongo, unapenya kwenye damu, unakuwa ni biahla tu'mati, ni badala ya chakula kilichokuwa kitamu mno. Ndugu zangu, tulazimiane na suala hili la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si vibaya na ni kheri na ni ubora tukachukua ushauri wa Ibn Ataillahi Asakandari uliokuwemo katika Al-Hikam yake, akizungumzia watu waliomtaja Mwenyezi Mungu akasema, la tatruki dhikra liadami huduri qalbika ma'a Allahi fi fa inna ghaflataka an wujudi dhikrihi ashaddu min ghaflatika fi wujudi dhikrihi fa'asa Allah an yarfa'aka min dhikrika ma ghaflatin ila dhikrin ma'a yaqdhatin wa min dhikrin ma'a yaqdhatin ila dhikrin ma'a hudurin wa min dhikrin ma'a hudurin ila dhikrin ma'a ghaibatin amma siwa al-madhkur wa ma dhalika ala Allah bi'aziz.
Anatoa ushauri akisema usiache kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kukosekana kuhudhuria moyo wako wakati ukimtaja Mungu. Wakati mwingine mtu anakata tamaa kwamba mbona kila nikimtaja Allah subhana ndani ya kichwa changu kuna kuja watu waliosajiliwa na Simba au na Yanga. Mbona kila nikimtaja Mwenyezi Mungu naona kama kuna wanawake wanapita mbele yangu waliokuwa warembo. Mbona kila nikimtaja Mwenyezi Mungu naona madeni ninayodaiwa yako mbele yangu. Basi bora niache. La tatruki dhikrillah liadami hudhuri qalbika maa Allahi fihi, usiache kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kukosekana kuhudhuria moyo wakati unamtaja Allah. Fa inna dhikraka fa inna ghaflataka an wujudi dhikrihi ashaddu min ghaflatika fi wujudi dhikrihi, kwani kumtaja, kughafilika kumtaja Mwenyezi Mungu pamoja na kukosa kumtaja, umeghafilika alafu kaacha kumtaja, ni jambo baya zaidi kuliko umeghafilika huku unamtaja Mwenyezi Mungu. Fikra hizo ziendelee. Kama vile ukiswali unaona mbona naswali, wakati huo huo unajenga majumba ya ghorofa kwenye raka nne tu, na swali kumekuja mawazo haya, bora niache. Usiache. Wewe kufanya hivyo ni bora kuliko yule ambaye kaghafilika lakini hafanyi hivyo. Faasa Allahu an yarfaaka, huenda Mwenyezi Mungu akakunyanyua. Min dhikrika ma ghaflatin ila dhikrika maa yaqdhati, akakunyanyua kutoka kwenye kumtaja Mwenyezi Mungu pamoja na kuchanganyikana na mawazo mbalimbali, akakupeleka kwenye kumtaja Mwenyezi Mungu pamoja na kuamka, ukawa uko hadhir, unamtaja Mungu uko hadhir.
مع الحضور مع يقظة.
Lakini pia akakutoa hapo min yaqdhatin ila alhudhur, kutoka kwenye kule kuamka akakupeleka kwenye kuhudhurisha moyo moja kwa moja. Pia akakutoa hapo akakupeleka ila ghaiba, kama ilivyofika kwa Mtume Muhammad, kamtaja Mungu mpaka akapotea. Masahaba wanasema kana kwamba walikuwa hawako pamoja na Mtume ndani ya hivi viwanja vya Arafa. Wewe ndugu yangu wa haji, lazim lisanan dhakiran daima dha fi afadhili bi ahada tu'mat, lazimiana na ulimi wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Hilo kwa watu bora ni badala ya chakula kilichokuwa kizuri. Jambo la pili na la mwisho hapa katika viwanja vya Arafa, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wengi walikuwa wakija kumuuliza Mtume maswali, pamoja na huyu binti mrembo sana kwa wakati huo, urembo wake umethibitishwa na vitabu vingi, akimuuliza Mtume kuhusiana na hija kama tulivyoelezwa na Sheikh, kumhijia mzee wake ambaye hajiwezi kabisa, na Mtume akaliruhusu hilo.
يا شيخ.
Lakini yuko bwana mmoja ambaye alisikia ubwana, utukufu, ubora wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposikia kwamba Mtume yupo katika viwanja hivi vya Arafa, alitoka kule Maka akaja mpaka kwenye viwanja hivi, na umma ulikuwa ni mkubwa sana. Akawa anasukuma sukuma watu, kila akiwasukuma watu asema anataka kumuona Mtume Muhammad, lakini watu walikuwa wanamwambia ilaika anhu, achana naye, usimuone Mtume, sio ukamsumbua Mtume. Mtume akamuona yule bwana kwa mbali, namna watu wanavyomzuia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, da'u rajula, mwacheni huyo bwana. Da'u rajula aribu ma lahu, mwacheni mtu huyo bwana anajua lile alilokuwa nalo.
Au da'u rajula arabu malahu, mwacheni mtu huyo ana haja na lile alilokuwa nalo. Wakampisha asema, fazahamtu nnasa hata khalastu ilayhi, nikawasongasonga watu mpaka nikamfikia Mtume. Tabu yote hiyo kumtafuta Mtume, kumwona, kuwa mbele yake, ilikuwa ni hili tu kwamba alimwambia Mtume, naomba nikuulize maswali mawili. Jambo gani nikifanya litaniepusha na moto, na jambo gani nikifanya litaniingiza peponi? Tukio hilo lilimtokea Ibn Muntafiq ndani ya viwanja hivi vya Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtajia mwisho mambo hayo baada ya kukaidi. Aliyafunga mwanzo, alafu mwisho akamtajia mambo hayo mawili. Aliyafunga kwa kumwambia hivi: salli salatan maktuba wa adi zakata almafruḍa wa sum Ramadhan. Swali swala za fardhi, tekeleza zaka, funga Ramadhani. Hili ni kufuli la hayo mambo mawili aliokuja kumwambia mbele. Akamwambia, ma ahababta an yaf'ala bika nnasu min khairin faf'aluhu bihim, wama karihta an yaf'ala bika nnasu min sharrin fad'i nnasa anhu, kwamba lile unalopenda watu wakufanyie katika kheri, basi uwafanyie wao, na lile unalochukia watu kukufanyia katika shari, basi watu usiwafanyie, waache usiwafanyie. Basi yawe maneno haya ya Mtume Muhammad mawili, yawezekana ikawa ni moja ya faida unayoweza kuondoka nayo katika hija ya leo, katika maisha ya kila siku. Penda kutenda, usipende kutendewa. Ndio maana yake. Penda sana kutenda wema, usipende sana kutendewa wema. Ndio maana Mtume akatuambia, yadul ulya khairun min yadi sufla, mkono wa kutoa ni mbora kuliko mkono wa kupokea. Maanake mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Ndugu zangu katika hija, tuwe na raghaba ya kutendeana wema. Kama unavyotamani mtu akutendee wema, basi hivyo hivyo tamani kumtendea mtu wema, na iwe ni dira na mwongozo ukufae katika maisha yako ya kila siku. Na lile ambalo hupendi kwa kawaida kufanyiwa katika shari, jitahidi usifanye. Hija imetufundisha mengi. Moja ya maeneo ambayo hija inasomesha sana, kwa mimi maoni yangu ninavyoona, ni haya maeneo ya Mina na hili eneo la Arafa. Zile foleni za chooni, foleni zile za chooni ni moja ya kibwagizo kizuri sana cha hija, kwa sababu pale ndipo ambapo mtu ambaye, maanake tushajulikana wengi, na Mungu ametufanya kuwa wamoja kwa haya mavazi tu, lakini kama kila mmoja anarudi kwa namna alivyo, tusingesogeleana, ndivyo sivyo? Hapo kuna matajiri wakubwa mno, kuna watawala wenye hadhi kubwa mno, lakini kuna watu wenye akili nyingi mno, lakini kuna watu wanyonge mno, lakini wote tumeunganishwa na vazi moja kwenye jua kali mno, kama vile ndo tunatoka makaburini na tumekuta ardhi imegeuzwa imekuwa ni ardhi nyingine, na jua limeshushwa kiasi cha maili moja. Ndio tunayoona katika Arafa ya leo. Lakini pamoja na hayo, nimeona mahala nilipokuwa, sehemu ambapo nilikwenda chooni, foleni ilikuwa ni kubwa mno. Lakini pamoja na ile foleni kubwa mno, alikuja mzee mmoja mzima na kijana akawaomba wale watu ambao wamekaa muda mrefu sana, akaruhusiwa kwa mara moja tu.
Hii ndio hija. Maisha haya hija kwa matajiri, kwa watawala, kwa watu wenye hali zao, kwa watu wanyonge, inatufundisha kwamba kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote mmetokana na Adam na Adam ametokana na udongo. La fadla liarabiyin ala ajamiyin wala liajamiyin ala arabiyin wala liaswadin ala abyadin wala liabyadin ala aswadin illa bittaqwa. Ndio haya tunayoyaona kwamba hakuna mbora Mwarabu, hakuna ubora Mwarabu kwa asiyekuwa Mwarabu. Ni hija inatusomesha, wala si kwa Mwarabu ubora kwa ambaye ni Mwarabu, wala hakuna ubora kwa mweusi, ubora mweupe kwa mweusi, wala mweusi kwa mweupe, bali aliyekuwa bora kwenu nyinyi, Mtume kamweka wazi, mbora wenu ni yule ambaye kawazidi watu katika uchamungu. Ndugu zangu, tuzidianeni, tusinameni katika kujikurubisha kwa Mungu katika sala. Falyatanafasu lmutanafisun, baada zawali shams, baada ya kupinduka jua, wakati wa Arafa utakapoingia, watu tushindane katika kutadharai kwa Allah subhanahu. Ngoja nikupe logical reasoning. Ulimwengu umekubaliana, walillahi alhamd, ulimwengu wa kimagharibi, ulimwengu usiokuwa kimagharibi, ulimwengu wa watu wote wote wenye akili duniani wamekubaliana hakuna mbora kama Mtume Muhammad. Ndio yule mmoja akasema, who could dare to compare and the greatest man in modern history with Muhammad? Nani anaweza kumlinganisha? Mtu yoyote mkubwa sana katika historia ya ulimwengu wa leo akamfananisha na Mtume Muhammad. Alphonse Lamenter amesema hivi, Muhammad is a man with a complete manhood. Is a man who a man can get a manhood. Mmoja akasema hivi, Muhammad ndiye mtu mwenye ukamilifu wa utu. Muhammad ndiye mtu ambaye mtu anaweza akapata utu kutoka kwake. Na mmoja akasema, for me Muhammad is a miracle. And if Muhammad is not a miracle, the word miracle is the word which has got no meaning. Muhammad kwangu mimi ni muujiza, na kama Muhammad si muujiza, basi neno muujiza halijapata hapo kuwa na maana katika hii dunia. Hawa ni watu wa magharibi, lakini kwa sisi Waislamu, kwa Allah subhana kamtangaza moja kwa moja Mtume Muhammad kwamba hakuna bora kuliko Mtume Muhammad. Qalabtu dunya mashariqaha wa magharibaha falam ajid rajulan afdala min Muhammadi. Maneno ya Jibril, nimegeuza geuza hii dunia mashariki na magharibi, sijapatapo kumwona mtu bora kuliko Muhammad. Lakini huyo Muhammad baada zawali shams, baada zawali shams, katika siku ya Arafa alipotea katika kumuomba Allah subhanahu. Alimuomba Mwenyezi Mungu mpaka maswahaba kadhani huyu siye, lakini ni bora kuliko watu wote. Ndio aliopewa shafaatul uzma siku ya Kiyama, maqamu mahmud, hakuna aliopewa ile Mtume Muhammad. Lakini katika viwanja vya Arafa alimtaja Mungu kuliko sahaba mwingine yoyote. La mwisho ambalo nimeliona katika mji wa Maka, nimeiona hadithi ya Mtume Muhammad. Nilikuwa naona kwenye mitandao, lakini ikafaa jitihada na mimi nikaona. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mahujaji, Mtume anasema la taqumu saa, kiyama hakitotokea hata tauda ardhu al-arabi Muruja wa anhara. Kiama hakitotokea mpaka hii ardhi ya Waarabu hii igeuke kuwa rangi ya kijani na igeuke kuwa na mito. Unajua Maka sasa hivi unaweza ukadhani ni garden, baadhi ya maeneo ni kijani, lakini ukijani ule unaonyesha nafasi ya Mtume Muhammad. Kwa upande mwingine kwamba Mtume yaonyesha ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, kwamba milima ya Maka baadhi ya maeneo yalionekana ni rangi ya kijani kitupu, ni jambo ambalo halijawahi kudhaniwa. Baadhi ya maeneo ya Maka miti inastawi ni ya kijani, ni jambo ambalo ni ukweli wa Mtume Muhammad. Lakini la pili ni angalizo, na bahati nzuri angalizo hili tulitoe tukiwa sisi ni mahujaji katika viwanja vya Arafa, kwamba pale Mtume aliposema katika hivi viwanja vya Arafa, wakati ilipofika wakati wa inakaribia magharibi, kwamba ule wakati wa kukaa kipindi cha Arafa kwa yule anayekaa wakati wa mchana, kipindi kile kimeisha. Mtume Muhammad alisema innahu, hakika mambo yalivyo, lam yabqa min dunyakum fima madha illa kama baqiya min yaumikum hadha fima madha, haijabakia katika dunia yenu ukilinganisha na kiasi kilichopita kilichoondoka katika dunia, ila ni kama siku yenu hii ya Arafa ilivyobakia. Maanake ilikuwa imebakia bado kidogo tu kuzama jua. Kwa hiyo dunia imebaki kidogo tu kuwasha taa yake ya parking. Muhimu, tumia fursa hii, Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako. Isiwe ni fursa tena ya kuchati na mkeo. Mkeo utamkuta tu baada ya siku chache. Isiwe ni fursa ya kutafuta kasajiliwa nani. Hayo kama ndio mambo yako utakuta tu. Hapa umeletwa kwa ajili ya kufurahi. Wewe angalia ajabu, watu wa mambo yao wakiwa kwenye jambo lao hawataji hija na Arafa yake, haji na Arafa yake. Kwa nini wewe haji kwenye Arafa yako uwataje watu na mambo yako? Lazimiana na kiwanja hiki cha Arafa. Kubwa zaidi, tuondoke ni maghfuri, mwenye kusamehewa. Fata kanuni. Kanuni ya kwanza, la rafatha. Kanuni ya pili, wala fusuqa. Kanuni ya tatu, wala jidala fil hajj. Usifanyike mambo ya uchafu uchafu katika hija, lakini ufuska katika hija, kukhalifu sheria. Alfusuku maana yake mukhalafatu sharia, kwenda kinyume na sheria. Lakini la tatu, mijadala isiyokuwa na maana. Hii mijadala tutaipata tu huko Madina wapi, lakini hapa tulazimiane na swala hili kwa ukamilifu. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale waliowahi kuhiji wakakubalika, hija zao zikakubaliwa. Atujalie katika wale atudirikishe hija ya mitume wake, haswa hija ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah
Tunamwomba yeye Mwenyezi Mungu kwa huruma zake tusiondoke katika viwanja hivi vya Arafa ila tuwe tayari tumeshasamehewa.
Allah Allah Allah, amin amin.
Baada ya kuyasema haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.